Naitwa Ruta Ligola, ni kaimu msimamizi mkuu wa kitengo cha usimamizi wa taka ngumu na usafishaji Manispaa ya Mtwara Mikindani. Manispaa ya Mtwara Mikindani tuna mfumo wa uzoaji wa taka kutoka kwenye maeneo ya wazalishaji mpaka kwenye eneo la kuhifadhia dampo kuu ambalo ni landfill. Kwa katika manispaa yetu, wananchi wanaozalisha taka pamoja na wafanyabiashara wanatoa kwenye nyumba zao kwa kutumia vikundi maalum kwa baadhi ya kata, na wengine wanatoa wenyewe kupeleka katika vizimba maalum vya kuhifadhia taka kwa muda kabla hazijaenda landfill ya Mangamba, ambapo wanahitajika kuchangia shilingi 2,000 kwa kila kaya kwa mwezi. Na hata hivyo tuna utaratibu wa kupitisha malori ya taka kwa kata, baadhi ya kata ambazo ni kata za mjini, kata zetu za mjini ambazo ziko 4: Shangani, Vigaeni, Rahaleo na Chikongola. Nao pia wananchi wanachangia 2,000 kwa mwezi, pia na wafanyabiashara wanachangia kulingana na aina yao ya biashara kama mahoteli na maduka ya vyakula na mengine. Na utaratibu huu tunakuwa na muda maalum. Kwa mfano kwenye mahoteli tunawapangia siku za Jumatano na Jumamosi, wanajua kabisa sisi ratiba yetu, tunapita, gari inapita, kwa wanaandaa takataka zao wanaweka mbele ya maeneo yao. Kwa gari zetu na vibarua wetu wanapita kuchukua na kupeleka moja kwa moja landfill ya Mangamba. Na katika vizimba huwa tunapita kwa kila siku, gari moja inapita kuchukua takataka katika hivyo vizimba 25. Kwa hiyo malori yetu matatu yanagawanyika katika hivyo vizimba kwa kuchukua. Kwa siku maximum tunaweza tukachukua katika vizimba 4 mpaka 5. Na pia tuna aina ya lori ambayo ni skip container, lenyewe huwa inabeba kasha ambazo kama mmeziona huko mtaani tuna ziko 16 ambazo ziko kwenye yale maeneo yanayozalisha taka nyingi kama masokoni. Hivyo skipu inabeba kwa siku zinaweza zikachukua skipu 4 mpaka 5 kulingana na uzalishaji na kipindi cha uzalishaji mkubwa wa taka au uzalishaji hafifu. Na katika ile eneo letu la kutupia takataka tuna muda. Kwa hiyo tunawa invite pia watu ambao hatuendi kuchukulia taka, au mtu kazalisha takataka zake nyingi kama za garden, au mtu kwenye eneo lake ya biashara chakula kime expire, yeye tunamuinvite analeta yeye mwenyewe takataka, ambapo tunamchaji kwa tani 50,000. Kwa kuanzia saa 1 mpaka saa 8 tunapokea, then tunasambaza, tunashindilia, baada ya hapo haturuhusu. Baada ya saa 8 haturuhusu tena watu kuleta taka, ila tunaendelea kuzichakata sisi wenyewe kule Mangamba. Huo ndo utaratibu wetu. Na kwa hizi data ambazo zimechukuliwa, tuna imani kwamba baada ya muda tutakuwa na maongezeko la pia la maeneo ya kuweka taka, lakini sambamba na elimu pia inayotoka, watu wanaelimika kwamba takataka hawakai nazo ndani, wanapeleka kwenye maeneo maalum. Na pia kwamba hata ile essence ya watu kuchoma moto, maana tatizo lilokuwepo pia kwenye mji wetu, wanaamini kwamba takataka zinazotakiwa kwenda kwenye kizimba au landfill Mangamba ni zile taka ambazo umepika, umezalisha chakula za kupika labda, lakini ukifagia ukakutana na majani au umekata mwembe au majani ya kawaida, wanaamini kwamba zile ni zinachomwa moto. Lakini kulingana na pia na sheria zetu kwamba Haturuhusu kuchoma moto takataka. Kwa hiyo kutokana na pia elimu inayoendelea kutolewa, hilo swala nalo tunaamini pia litaondoka na management yetu kwa ujumla ya takataka itaendelea kuwa nzuri. Kwa manispaa yetu ya Mtwara Mikindani tuna vijana tunaita scavengers ambao wao au waste pickers ndio jina zuri. Wao huwa wanaokota plastic bottles pamoja na viroba. Tuna maeneo mawili ambayo huwa wanafanya hizo nani recycling plant ndogo, ambao ni vijana wamejiorganize, wamenunua mashine ambayo inaitwa crusher. Kwao wameengage vijana wengine na wamama ambao wanaokota zile plastic bottles, wanapeleka hiyo eneo ambalo ni pale Sabasaba, wanazichop, zinapatikana vipande vidogo vidogo ambavyo wao pia wanauza, wanavigrade kwa aina ya plastiki, then wanauza kwa kusafirisha kuelekea Dar es Salaam. Hiyo pia imetusaidia kwa namna nyingine, kama ukipita hutokutana na makopo ya plastiki kwa sababu hiyo, ndoo zilizoisha, mabeseni wanapeleka huko kwa ajili ya kufanyia kwao, wanapata, wakipima wanapata hela kidogo, kama kwa kilo ni 100 au 200 kulingana na aina ya plastiki. Afu wao tena wakipeleka huko wanauza kama kwa kilo inaweza ikafika mpaka 1,200, 1,500.